Yes, karibu tena mtazamaji wa Nteze Media. Leo ni siku bora na nzuri kabisa, tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Siku nzuri kabisa ambapo wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania wanatamani kusikia habari nyingi za michezo ambazo zinaigonga vichwa vya habari. Na siku kupitia nje ya box ya Nteze Media tutakwambia kitu kizuri ambacho leo nakitazama ni kocha Fadlu Davids ambaye mpaka sasa anafanya makubwa kabisa kwenye soka la hapa nchini Tanzania, takwimu zake, ubora wake na yale makubwa ambayo kayafanya kupitia kikosi cha Simba Sports Club. Lakini siku hii ya leo tunamtazama mchezaji Kibu Denis Mkandaji ambaye huyu amefanya vizuri kabisa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji pale dimba KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo nyama Simba ishinda bao 6-0. Yes, na Kibu Denis akitupia mabao mawili kwa mguu wake mwenyewe na pia akitoa assist mbili kwa na mchango wa magoli 4 kwenye huo mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya mnyama Simba pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho leo utakitazama ni takwimu ambazo Kibu Denis anazo katika michezo ya kimataifa, na hivi karibuni mnyama Simba aenda kukipiga dhidi ya Ahly pale katika jiji la Ismailia pale nchini Misri. Mnyama Simba siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 atakuwa anakaribishwa kwa dhati kabisa na Al Masry ya nchini Misri, ambayo hii inamvaa mnyama Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika robo fainali muhimu hiyo, ambapo mnyama Simba anahitaji kuvuka kwenda nusu fainali. Itakuwa ni mchezo ambao ni mkubwa na mchezo muhimu kabisa. Ikumbukwe Simba Sports Club yeye ameongoza kundi A akiwa na alama 13 nyuma ya CS Constantine pale nchini Algeria, ambapo mnyama Simba anamfanya mchezo wake wa kwanza kuanzia ugenini na mchezo wake wa mwisho kumalizia nyumbani kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kitu kizuri ambacho wapenzi na mashabiki wa Simba wanatamani kukisikia ni performance ambayo mpaka sasa Kibu Denis Mkandaji ameweka katika michezo ya kimataifa. Kitu ambacho ni kizuri zaidi ni ongezeko la Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba na pia kitu ambacho anakifanya katika ile final third ya mpinzani. Tumzungumzie Jean Charles Ahoua Mbali ambao hawa watu wanafanya vizuri kabisa kwenye safu ya juu ya pale Simba Sports ambayo inaundwa na Elie Mpanzu, Kibu Denis Mkandaji na Jean Ahoua, chana na wale wajua kina Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala. Lakini huyu Kibu Denis Mkandaji ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye soka la hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu kizuri ambacho wengi pia wanamsifu Kibu Denis Mkandaji, mtu ambaye ana energy, ana nguvu, na pia ana uwezo kana mpira na pia ana uwezo wa kufanya fighting ya mpira katika timu pinzani. Pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuipa faida timu kwenye ukabaji wa timu. Kitu ambacho ni kizuri zaidi Kibu Denis Mkandaji anasema walete hao Al Masry siku tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kwenye dimba la pale nchini Misri kwenye jiji la Ismailia, ambapo ndo makao makuu ya Al Masry. Mnyama Simba kila laheri kwenye huo mchezo wa tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Sisi ambao tuko hapa jijini Dar es Salaam tunasubiri mchezo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kupitia Nteze Media tutakupa yote mazuri ambayo yatafanyika pale kwenye dimba la Mkapa.